Katibu wetu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo, ndugu CPA Amos Makalla katika ujio wake katika mkoa wetu wa Arusha. Tutampokea katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo siku ya tarehe 4, yaani kesho, katika mkoa wetu wa Arusha kwa ziara yake maalum ya kikazi katika mkoa wetu. Kesho tutamlaki siku ya tarehe 4 katika ofisi zetu za CCM mkoa. Atapokelewa hapa na kulakiwa na wananchi na wanachama wa mkoa wetu wa Arusha, na kwa maana hiyo atapata fursa ya kuzungumza na viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa, lakini pia atapata fursa ya kuwasalimia, haitokuwa ni mkutano, ya kuwasalimia wananchi waliojitokeza na wanachama kuja kumlaki katika makao makuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha. Ndugu waandishi wa habari, ningependa pia kutumia vyombo hivi kuujuza umma wa wanaarusha ya kwamba tarehe 5 ndugu Amos Gabriel Makalla atakuwa anaanza ziara yake rasmi katika mkoa wetu katika wilaya ya Longido. Na hapo Longido siku ya tarehe 5 atakuwa na mkutano wa ndani kwa maana ya kuongea na mabalozi, kuongea na wenye viti, viongozi wa matawi, kuongea na wenye viti wa vijiji, wajumbe wa halmashauri ya vijiji na wenye viti wa vitongoji. Kwa maana atafanya kikao cha ndani na viongozi wa jumuiya na kamati zao za utekelezaji na mabaraza. Atafanya kikao na wenye viti, viongozi wote wa kata. Atafanya kikao cha ndani na viongozi wa wilaya, kwa maana kikao cha ndani. Lakini haitoishia hapo. Majira ya saa 9 ndugu CPA Amos Gabriel Makalla ataenda kuzungumza na umma wa Wanalongido katika kata yetu ya Mundarara, viwanja vya Kilimahewa. Pale ndugu Amos Gabriel Makalla atazungumza na umma wa Wanalongido na Wanaarusha kwa ujumla, na wapo wengi wanamsubiri kwa hamu. Katika mkutano wa hadhara, ndugu Amos Gabriel Makalla atakuwa na kazi maalumu ya kuangalia namna gani ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 namna inavyofanyiwa kazi katika wilaya yetu ya Longido na mkoa wetu kwa ujumla. Atapenda kusikiliza kero za wananchi, lakini pia atapata taarifa maalum za namna gani serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan iliyofanya mambo makubwa katika wilaya ya Longido na mkoa wetu kwa ujumla. Siku ya tarehe 6 ndugu Gabriel Amos Makalla atakuwepo katika viwanja vya Karatu. Pale Karatu atafanya mkutano wa ndani kwa maana ya kuongea na viongozi wa wilaya ya Karatu, lakini pia atapata fursa ya kuongea na madiwani. Ataenda kunguruma katika viwanja vya Mazingira Bora pale Karatu kwa maana ile ile ya kuangalia namna gani ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 ilivyotekelezwa katika wilaya ya Karatu, lakini pia atataka kusikiliza kero ambazo atazipa msukumo wa kuhakikisha utekelezaji wa ilani ya mwaka 2020-2025 inakamilika ifikapo uchaguzi wa mwaka 2025 ili tupate fursa ya kuandaa mkataba mwingine au ilani nyingine ya 25-30. Mapokezi yatafanyika, yataanzia hapa hapa katika ofisi za CCM mkoa. Tutampokelea katika uwanja wetu wa kimataifa wa ndege wa KIA. Tutampokea pale, watakuwa ni viongozi wa mkoa watamfikisha mpaka hapa, lakini shamra shamra, vigelegele, shangwe na bashasha zote zitafanyika katika viwanja vya ofisi za CCM mkoa wa Arusha. Na hapa nimesema tena, hatokuwa na mkutano, atateta na viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa, afu atatoka Kuwasalimia wanachama wote katika ukumbi wetu wa CCM mkoa ambao watakuwa wamejitokeza na wananchi kuja kumpokea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.